Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, everybody.
Amen.
Amen.
Tunawakaribisha tena, ni Jumapili nyingine Mungu ametupa neema ya kufika nyumbani kwake
We welcome you again.
tukiwa wazima, tukiwa na nguvu, tukiwa na afya njema, tukiwa na akili timamu.
It's another Sunday.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Watu wa Mungu, kuna watu asubuhi ya leo hawako kama walivyolala jana.
Amen. People of God, there are people this morning that are not the same way as they went to bed last night.
Kuna wengine walilala hawakuamka asubuhi.
There are some that slept and they never woke up.
Kuna wengine wamelala na wameamka asubuhi wana bad news.
There are some that slept and woke up with the bad news.
Lakini sisi ni nani?
But who are we?
Asubuhi ya leo tumeamka tukiwa na nguvu. Mungu ametupa neema ya kuiona siku ya leo, basi tumshukuru Mungu.
That we woke up with strength this morning and the Lord has given us grace to see this day. So let us thank the Lord indeed.
There is power in thanking God, watu wa Mungu.
Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu.
There is power in thanking God.
Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu.
Unajua watu wa Mungu, most of the time we take things for granted.
You know, beloveds, most of the time we take things for granted.
Things katika maisha vinatokea tunaona kama it's just business as usual.
Things in our lives happen and we think it's just business as usual.
Watu wa Mungu, it takes that privilege kuona mtu mwingine anaenda anapita katika mambo gani kujua.
Indeed, it takes a privilege of knowing what another person is going through so that you may know and realize.
So let's go mbele za Mungu asubuhi tukamwambie Mungu asante.
And so let's go before the Lord this morning and tell him thank you.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, I believe mlango wa 3 somewhere there, inaongea kuhusu kumshukuru Mungu.
The book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 3, somewhere there, it talks about thanking the Lord.
Watu wa Mungu, kumshukuru Mungu kuna faida.
Beloved, thanking the Lord has its advantages.
Unajua tunaenda kwa Mungu tukiomba, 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 tukiomba most of the time.
Oh, we always go before the Lord by praying and requesting and asking all the time.
And Mungu ni mwaminifu, anatupa.
And God is faithful and He will give it to us.
Lakini tunasahau kurudi kwa Mungu kuja kumwambia Mungu asante.
But we forget to go back unto the Lord and tell Him, thank you, Lord.
Or we go back to him and we're not thanking him enough for all that he is doing to our life.
Au tunarudi kumshukuru Mungu lakini hatumshukuru vya kutosha kwa vitu vyote anavyofanya kwenye maisha yetu.
Vile tunavyotakiwa kupaswa, kama vile tulivyokuwa tunalia tukiomba, turudi tena kwa Mungu tukilia tukisema Mungu asante.
The same way that we were going before the Lord with our cries and lamentations, it's the same way we need to go back to Him to say thank you.
Amen.
Hallelujah.
Basi tuende mbele za Mungu kwanza tukamshukuru kwa neema aliyotupa kwa siku ya leo. Amen.
Amen. Now let us go before the Lord and thank Him for the grace that He's given us today. Hallelujah.
Mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, asante Baba kwa neema hii tena Bwana.
Lord, we thank you and we love you today. Tunakutukuza na kulibariki jina lako.
Asante kwa uzima, asante kwa nguvu, asante kwa afya njema.
Asante mfalme wa mbinguni na duniani. Hakika umekuwa mwema kwetu.
Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo Bwana.
Tunakushukuru, tunakupenda asubuhi ya leo Baba.
Tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Asante mfalme mwema, Mwokozi wa maisha yetu.
Watu wa Mungu, tumekuja tena mbele zako tukikutukuza, tukikusifu, tukikuabudu.
Wewe unayetuwazia mema, wewe uliyedhamiria kutuokoa, wewe uliyeamuru tuokolewe Baba, wewe uliyesema ulitujua kabla hujatuweka kwenye matumbo ya mama zetu.
Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Hakuna mwenye enzi kama wewe. Hakuna mwenye mamlaka kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakika unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa mfalme.
Umekaa mahali pa juu palipoinuka Bwana. Vitu vyote mbinguni na duniani vinakuinamia wewe Bwana, mwenye enzi na mamlaka yote.
Tunakutukuza na kulibariki jina lako asubuhi ya leo, Mwokozi wa maisha yetu, Mungu mtakatifu.
Asante Baba kwa neema hii Bwana. Asante kwa uzima Bwana.
Unastahili wewe peke yako Baba, unastahili wewe peke yako Mfalme, unastahili wewe peke yako Mwokozi.
Asante kwa nguvu, asante kwa afya njema Bwana. Asante kwa watoto, asante kwa kuwaponya, asante kwa kuwauisha, asante kwa kuwatia nguvu.
Tunakutukuza asubuhi ya leo. Indeed, we've come before you, my Lord, my Jesus.
Baba, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo.
Our hearts are filled with thanksgiving. We praise you and we thank you and we honor you.
Tunakutukuza kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio letu, ngome yetu ni wewe Bwana, msaada wetu ni wewe Bwana.
Say you sit amongst the praises of your saints. Tunakutukuza asubuhi ya leo Mfalme.
Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana.
Asante Mwokozi wa maisha yangu.
Vitu vyote mbinguni na duniani vinakuinamia wewe Bwana.
Asante Mfalme umetuwezesha tena. Asante ni kwa huruma zako na upendo wako.
Wewe mwenye uweza na mamlaka yote Bwana, ambaye umetupa
Tunakutukuza asubuhi ya leo kwa
Asante kwa neema
neema
kuwa uko
yako,
tena ya kuiona siku ya leo
katikati yetu,
asante
Bwana.
kwa kuwa
kwa upendo
Baba,
uko mahali
wako,
tunasema asante.
hapa, kwa kuwa uko kwenye
asante kwa
Asante
uwepo huu.
huruma zako, asante
Baba kwa uaminifu wako.
Katika jina la Yesu,
kwa fadhili zako,
Asante kwa kutulinda
neno lako linasema
asante kwa
mabarabarani.
in
wema wako.
Asante kwa kutulinda wiki nzima Baba,
time we gather, two or three are
Ekerebosh,
kuanzia Jumapili mpaka leo
gathered by your name,
erarabosh,
Bwana.
there also your way.
Ni mkono wako Bwana, si kwa ujuzi wetu,
yandarabosa,
Tunakushukuru kwa asubuhi ya leo.
si kwa akili zetu, si kwa chochote
ekatarabokoramayanda, rikorobosha
Hatustahili Baba, kama
tulichokufanyia Bwana, ni
kaya,
sio kwa nguvu wala kwa but it is
kwa neema yako Bwana. Baba, tunasema
yantorianderebosa.
by the
asante.
Damu ya
grace of God and your We thank
Reke Rebosia basanda
Damu ya Yesu,
you and we praise you this
rabashea basaya.
damu ya Yesu,
morning.
Asante kwa
Asante Mfalme,
damu ya Yesu,
uaminifu wako Bwana.
tunaomba utakaso sasa, tunaomba
Hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna
kwa damu ya
utusaidie tena
mwaminifu kama wewe,
Yesu.
asubuhi ya leo, tunaomba kutakaswa na wewe Bwana
hakuna mwenye enzi kama wewe Bwana.
Edarabosha,
Katika jina la Yesu,
mfalme wa maisha yetu,
yandarabos,
katika jina la
ukatuhurumie,
ikaramande,
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa
ukatuoshe kwa damu ya Yesu,
ekoriandaraba,
damu ya Yesu, kwa damu ya
tusamehe dhambi zetu Baba yangu.
ekarabasande,
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa
Neno lako linasema you are quick
ekoshkavaya,
damu ya Yesu.
to forgive. When we
Oh, rekera
yarabosa, kwa
repent of our
babasia
jina la Yesu,
sins, you cast them in the depths of the
basando roboshaya.
kwa damu ya Yesu,
Baba tunasema asante.
seas and never to remember them again.
tunajikabidhi mikononi
Baba
Tunatubu
mwako
tunasema asante.
asubuhi ya leo tena Baba,
katika jina la Yesu.
Mimi na asubuhi ya leo
utusaidie mfalme mwema,
Asante kwa kutupa mahali hapa
tunakushukuru kwa wema wako,
utuoshe,
kukuabudu, ili
kwa uaminifu wako.
ututakase, tusamehe,
tuweze kukuabudu katika roho
Asante Bwana,
utuhurumie Baba,
na kweli.
asante Mtakatifu,
Asante kwa ajili ya mahali hapa,
tuondolee dhambi zilizobobea ndani yetu, dhambi
asante ngome yetu,
asante kwa ajili ya
za mazoea,
katika jina la Yesu Kristo wa
chumba hiki Bwana,
dhambi ambazo
Nazareti.
asante kwa
zimetuzingira,
Baba
neema yako,
dhambi
tunaomba utuoshe
asante kwa
tulizozaliwa nazo,
tena,
wokovu,
because your word says,
tunakuja kwa unyenyekevu Baba, tukiomba
asante kwa huruma zako
sin is our
toba,
katika jina la
nature, lakini
tukiomba rehema,
Yesu.
tukiingia ndani
tukiomba
Tunanyenyekea mbele
yako Baba
utakaso wako Bwana,
zako,
tukaokolewa na wewe.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
tutakase sasa, tutakase Bwana, turehemu Bwana,
Tunapokea nature mpya katika
Oh,
tuvute karibu na wewe
jina la Yesu.
rekerebasande reboshia rabasaya,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tusaidie tuweze kutembea kwenye njia zako.
rekerababasaya
Neno lako
kwa damu ya
nderebashaya
linasema you are a
Yesu na kwa moto,
rabasaya,
holy God and you
kwa jina la Yesu
rekerabasanda rabashekerebasia,
require us to be holy unto you, that we will walk in your
tuvute kwako Bwana, kwa jina la Yesu.
rekerababasandoro
righteousness through the righteousness
Rebushka parosa
ekera arabasika
of Jesus. Tusaidie tena
elaramandele
basanda.
asubuhi ya leo Baba yangu,
Asante Bwana, asante
ikatarabokosa
tunakuhitaji Mungu mtakatifu,
Mtakatifu,
yandokoskiama
kama vile ambavyo
asante Bwana, asante
lemondarabakasia
ulikwenda na wana wa Israeli, let your
Mtakatifu, katika jina
ikatarabohosa
presence dwell among them.
la Yesu,
shekete
Mtumishi
katika jina la Yesu.
kisabora
wako Musa akasema, if you do not go
Hakuna Bwana kama
yandoroboromande
with us, we will not go.
wewe,
yerebosha
So dwell amongst us this morning once
hakuna ngome kama wewe, hakuna
ikarabakoskapaya
again, my Lord.
msaada kama wewe, hakuna
Let your presence
enamande lebosa
kimbilio kama wewe,
be
namokosa
hakuna Mungu kama wewe.
manifested with us this morning.
Wa kuabudiwa
ekandorobosh
Tunaenda kinyume sasa na mapepo ya
ni wewe Bwana, wa
iketerebosaka
principality, the
kuheshimiwa ni wewe Bwana, wa kupewa
radaboshakita
powers and the rulers of darkness.
sifa ni wewe Bwana, wa kupewa utukufu
mandelebekia sayande
Tunavunja na kuteketeza sasa
ni wewe Bwana. Unastahili Mtakatifu,
akataraboho ekoshakata
vipingamizi vya aina yoyote, vipingamizi vya
unastahili ngome,
yelebosa
kiroho, mapepo na mishale
unastahili kimbilio,
yandaraboko
inayorusha,
katika jina la Yesu Kristo,
riandaraba. Damu ya Yesu, damu ya
mapepo na mishale inayopinga
katika jina la
Yesu
kanisa hili, uchawi
Yesu Kristo,
inayotunenea
unaoendelea
kwa damu
mema,
kufanya kazi
ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa
damu ya Yesu juu ya ibada hii, damu ya Yesu
katika jina la Yesu
damu ya Yesu.
juu ya kila mmoja wetu.
tunasambaratisha asubuhi ya leo.
Utakaso,
Tusaidie tena
Arabosekerebasha
utakaso, utakaso,
asubuhi ya leo Mfalme, tusaidie tena Mwokozi
rekerabasanderebo,
tuatamie Bwana, tuatamie
wa maisha yetu, tuweze
kwa damu ya Yesu.
Bwana, tuatamie Bwana.
kutembea kwenye nguvu and the
Baba
Asante
victory of your
tunakushukuru,
kwa wema wako,
resurrection.
Baba
Tusitembee
asante kwa huruma
tunakuabudu,
tukitikiswa tikiswa Baba,
zako, asante kwa fadhili zako,
katika jina la Yesu
katika jina la Yesu.
asante kwa wokovu,
Your word says, let us
tunaomba na
asante
come to the throne of grace
kushukuru.
leboshkataya.
with confidence.
Amen.
Tusaidie Bwana.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Watu wa Facebook, watu wa YouTube, karibuni sana, tunawakaribisha
Hallelujah. Praise the Lord, everybody.
sana asubuhi ya leo.
Our beloveds on Facebook and our beloveds on YouTube will welcome you this morning.
Karibuni sana watu wa Mungu.
Welcome in this place.
Karibuni watu hapa, karibuni hapa madhabahuni kwa Mungu asubuhi ya leo, tunawakaribisha.
We welcome you to this altar of God this morning.
Amen, amen.
Hallelujah.
Bila kuchukua muda namkaribisha kaka Benson na
Without taking any more time, I would like to welcome Brother Benson
and Elder Gladys. Karibu sana.
and our Elder Gladys.
Hallelujah.
Praise him.
Hallelujah.
You're worthy, Lord. We praise you, Jesus.
Hallelujah.
We thank you, Lord. Katika jina la Yesu, Mwokozi wa maisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord, everybody.
Praise him.
Praise the Lord, everybody.
Hallelujah. Praise the Lord.
Praise the Lord.
It's an honor and an opportunity to be in His presence this morning.
Hakika ni heshima kubwa sana kuwepo kwenye uwepo wa Bwana asubuhi ya leo.
Just like the psalmist said, I was
Kama vile mwandika Zaburi alivyosema,
glad when they told me to go to the house of the Lord.
nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
So this morning, I just want to take this opportunity to welcome you all
Kwa hiyo asubuhi ya leo naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha ninyi nyote
as we are getting ready to go in the presence of God and pray.
tunapoendelea kujiandaa na kwenda mbele za Mungu na kuomba.
During this service, we need to go to God and His presence for our pastors,
Kwa asubuhi ya leo tunatakiwa kwenda mbele za Mungu na kuomba kwa ajili ya wachungaji wetu,
for our blessings,
kwa ajili ya baraka
and for our children.
na kwa ajili ya watoto wetu pia.
But before we pray, I just have two scriptures I want to share with us.
Lakini kabla hatujaomba, nina mistari miwili ambayo ningependa kuwashirikisha asubuhi ya leo.
The first one comes from Psalms 53,
Wa kwanza unatoka kutoka Zaburi 153
verse 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
And it says, I'm reading from the NLT version.
It says, only fools says in their hearts, there is no God. They are corrupt and their actions are evil. No one of them does good. Verse 2. God looks down from heaven on the entire human race. He looks to see if anyone is truly wise, if anyone seeks God.
Haleluya. Kitabu cha Zaburi 150 na
53.
Zaburi 53. Neno la Mungu mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wametenda uovu wa ufisadi na kuchukiza, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
And my second scripture comes from Psalms verse 1,
Na mstari wangu wa pili unatoka kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza
chapter 1, I mean, from verse 1 to 3.
kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
And it says, I'm reading from the King James Version because I like this better.
Amen.
Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the ways of sinners, nor sitteth in the seat of scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. Verse 3. And he shall be like a tree planted by the rivers of waters, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper.
Zaburi ya mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani na pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
So my brothers and sisters,
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu,
let us not be people who deceive ourselves that God is not there.
tusiwe tu watu ambao tunajidanganya wenyewe kwamba Mungu hayupo.
Especially this morning as we go before the presence of God.
Sana sana asubuhi ya leo tunapokwenda katika uwepo wa Bwana,
His presence is here already.
uwepo wa Mungu aliye hai huko mahali hapa,
And he's looking down from heaven
na anatuangalia kutoka mbinguni
to see where your heart is.
kuona moyo wako uko wapi.
I don't know what you've been through this whole week.
Sijui umepitia vitu gani wiki yote hii.
You may be discouraged.
Unaweza ukawa umekufa moyo.
You've been waiting on God for that thing that he promised you and prophesied on you.
Umekuwa umemsubiri Mungu kwa kile kitu ambacho alikuahidi na ukatabiriwa kwacho.
But I would like to encourage you this morning.
Lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo.
Hang in there.
Kaa ndani hapo, jibane hapo hapo.
Because your Father in heaven
Kwa sababu Mungu Baba yako aliye mbinguni
is a promise keeper.
ni Mungu anayeweka ahadi zake.
You know, one thing, man will tell you one thing and then not fulfill their promises.
Wanadamu wanaweza wakakuahidi kitu fulani alafu wasikifanye.
But one thing with God, it may take a while, but he surely will bring it to pass.
Lakini kitu kimoja kuhusu Mungu, inaweza ikachukua muda lakini ataitimiza ahadi yake.
So let us gather ourselves, prepare our hearts as we get ready to go to pray.
Kwa hiyo tujiandae, tuandae na mioyo yetu tunapoenda sasa kuomba.
So, like I said initially, our prayers this morning will be praying over our pastors, our blessings, and our children.
Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, maombi yetu ya leo itakuwa ni kuombea wachungaji wetu, kuombea baraka zetu na kuombea na watoto wetu pia.
And I want everybody to pray. It doesn't matter how young you are.
Na ninataka kila mmoja wetu aombe, haijalishi we ni mdogo kiasi gani.
Amen.
Haleluya.
So let us rise up and all let's go before the presence of God and pray.
Asante Mfalme.
Father, in the mighty name of Jesus, we come before your presence this morning.
Katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mwokozi wa maisha yetu.
We thank you and we bless your holy name. We thank you for our pastors of Jehovah Father.
Asante kwa neno lako la asubuhi ya leo.
We commit them unto your able hands, O King of glory.
Kwa jina la Yesu
How we pray for divine protection. We pray for your divine anointing to rest upon them, O Jehovah Father. And the Lord, you will continue to use them, O King of Glory. Let them be the light in this city, O Jehovah Father, that shall bring deliverance to many, O King of Glory. Father, we thank you that you gave us an opportunity to be upon them, O Jehovah Father, to be under their feet, O Jehovah Father. Lord, King of Glory, continue to shine your light. Continue to honor them, O Jehovah Father, in all that you do through them, O King of Glory. Father, we thank you. We lift them up now, God. We lift them up this hour, Jehovah Father. O King of Glory, we pray a hedge of protection over them, over their children, oh God, over their works of their hands, oh Jehovah Father. Whatsoever the enemy has stolen from them, oh God, my prayer is that Jehovah Father, you shall return it, O King of Glory. Hallelujah. Father, we thank you. We thank you for our blessings, oh God. That Lord, we've been waiting honestly, oh God. We've been waiting diligently, oh Jehovah Father. Some of us, oh King of Glory, may be on the verge of losing hope, oh God. But Lord, I know that God, you are not a man that you should lie, not a son of man that you should repent, oh God. That whatsoever you have promised, oh God, whatsoever has been prophesied, oh Lord, shall come to pass. So Lord, right now, I come in your presence, oh God. Whatsoever is holding our blessings, oh God, whatsoever is holding our blessings, oh Father, let it be released in the mighty name of Jesus. Let it be released in the mighty name of Jesus. Oh God, those doors that are still locked, oh God, Father, oh King of Glory, by your power, Holy Spirit, let those doors be broken. Let those doors be broken. Let those doors be broken in the mighty name of Jesus. Oh yes, Lord, we thank you. We bless you, oh God. We thank you for that which you are doing in us, oh God. Hallelujah. As we call on Ontalia Masute, Mentula Biakate Shina, Sharebendia Basuke Ramandia, Sola Ikatenia, Santia Basuke Niama Niamandia, Selebekia Katune Mantaya, Zariande Rebesike Niakutantana, Shola Basuke Nebekia Labando. Yes, Lord, thank you for your blessings. Thank you for your blessings. Thank you for your blessings that are being released right now in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Ishande malasuke tekina sarebekura bakata losiande rebekisho aliabasuke nenke aniando shila bakati abasuke ekiba saida liarosa rabasuke kanuya aibakoshekede letushende meshia katuya salema ikatuna metia rabasune itanando donosia sarabaku ashekede lushkatalia mashute alika tulaki akula makate. Father, we lift our children up to you, oh God. We lift our children up to you, oh God. And we cry for mercy. We cry for mercy, oh God. We cry for mercy, oh God. Lord, may you touch them, oh God. Lord, may you touch them, oh God. Whatsoever the enemy plans for them, oh God, that is not according to your will, oh God, we scatter them, oh Jehovah Father. We come against those plans right now. We destroy them in the mighty name of Jesus. Lord, you said in Jeremiah 29:11, you know the plans that you have for us, plans to prosper us and to give us a future. The children, oh God, the future of our children are in your hands. The children, whatsoever the enemy is whispering in their ears, Lord, we seal those ears with the blood of Jesus. We seal those ears with the blood of Jesus. The Lord, wherever they are, oh God, whatever they are doing in the secret, oh God, the Father, you will speak to them. You will speak to our children, and that God, you shall lead them back to you. You shall Shall lead them back to you, O God. Hallelujah. We thank you. We thank you. Ola sende basunta, rabasuke de kende, aliabo sente diantuta, nato solomo kushindi abanda. Iyabakushata. Father, the children are your future generation. Your children, our children are your future generation. The children are your future generation that will serve you, oh God. Oh, yes, Lord. Instill the fear of God in them. Instill the fear of God in them. Instill the fear of the Holy Spirit in them. In fear that uske menti ama sutra maya. Salva ruske lementi ama suka. Rabashekete. Inda masunde ikanaya. Zare ishendi amande. Ukate mesula makande. Usherebekira bakuta. Zania koshekete. Ila basutere. Rotente mekunta. Zania masuke ikamala. Sombrante simbra nekenia. Ashendi abasuka. Oh, liabasekete. Zila bakura bakanto. Rabante shinamaya. Eli makusalabanta. Zanima nebe adusha. Zanima ne yaya yo shekina. Ila su itane maluka. Rabasotete. Rika tulobosha. Zania makato. Rande mesikata. Zina yaraso. Zina yaraso. Ramasi kanu kente. Zinia nanusha katora. Roboshetetita. Oh Father, we welcome in this presence. We are welcome in this presence as we are gathered to worship you, as we are gathered to seek your face, oh God. My praise that forward. You shall touch each and every one. Those who need healing, oh God, touch them, oh Jehovah God. Those who need deliverance, oh God, touch them, oh Jehovah Father. Those who have been bound, oh God, set them free. Set them free. Set them free in the mighty name of Jesus. Oh Shande, Ramashikai Katuna, Zinia Nasuta Labando, Shita Labaki Adosha, Azene Miatata, Irabasukotara, Janderebekuti Antana, Zinia Maseke Kadusha, Zana Yamo Shikarabante, Rusharabante Bekusa. Oh Lord, you are faithful. Lord, you are faithful. I thank you, Father, that we have a high priest. We have a high priest who's seated up in heaven now, at your right hand, oh God, who's making intercession for us right now. Father, we thank you for your only begotten Son, who laid his life on the cross. Who laid his life on the cross. He bled and died, but Lord, he's resurrected and is seated at the right hand of the Father. Thank you for the high priest. Thank you for seeing Abasunde, Haliabo Shandianata, Zini Ananuke Senia Makato, Zamira Basunde Labariato Kuna, Zania Kute Itanania Sotora, Zembre Memia Mandorobosa, Zarimbra Bakusa Kiakatosha. Oh yes, Lord, we thank you. We bless your holy name. We exalt you, O God. Jesus, you are welcome in his presence. You are welcome in his place. Oh, Lion of Judah, take your rightful place. Take your rightful place and roll. Rasenuya mandia. Soluku kinia kutenda. Matinia matula matana. Oh, tenda Baba. Tenda ende ninando. Tenda uyasema utafanya. Oh, shani ya kuta. Zani katarosha. Rimba tuta marandia basuka. Yeni amaseketia. Zalia la boshata. Zalia la boshata. Irebe itanukana. Asulebe kula bakata. Zini amaterebentuta. Rabasheketia. Ida basania dosha. Thank you, Father.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Father, we thank you. We thank you, oh God. Thank you for touching us, oh Lord. Thank you for touching us, oh Lord. Thank you for your touch, oh God. Thank you for your Holy Spirit, oh God. Thank you for pouring your Spirit, oh Lord. Oh, there is none like you. There is none like you, Jehovah. Oh, we lift your name up. We lift your name up. We lift your name up. Hosanna to the King of Kings. Hosanna Boshata. Irementi Kitano Shata. Lamasike de Dento. Zamia Marandi Anosike. Rike Nukama. Zaya Bosenge Kando. Sula Maratia Basunderea. Ramasuke Dekina na Osha. Zolobosida na Rasute. Aria Boshana Nakite. Zune Iandorobushani Kanaya. Zo ike nukunani anoshete. Lamasite reboshata. Rande rebekita dushata. Lamia nukusayate. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Do it for your glory. Do it for your glory, oh Father. Do it for your glory, oh Jehovah. Do it for your glory, oh God. Father, we thank you. We bless you. We exalt you, oh God. There is none like you. Thank you, oh God, for visiting us, oh God. Thank you, oh God, for your presence, oh Lord. Thank you for your touch this morning. We lift your name up. We exalt you, oh God. There is none like you. You deserve all the glory and the honor and the adoration. Yes, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. My soul says yes, Lord. Oh, Father, we say yes, Lord. Yes to you, Jehovah Father. Yes to you taking care of our children, touching our children, mending their hearts, oh God. Whatsoever the enemy has stolen from our children, oh King of glory, whatever the enemy has planted in our children that is not godly, we remove it right now in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah.
My Jesus, my Savior.
Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, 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 Lord. Oh, Yaraboshandia no. Irabosendia kune inkanaya. Hemeni masunde kanaya. Irabosi kanainanaya. Eshinia makune yakana. Idaboshini manani moza. Ramanti ketuna inkani ananora. Zambia raruske benia nanuka. Jane kerebekento.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Father, we thank you. We bless you, O God.
Haya na
Thank you for this opportunity, O God.
kwa jina la Yesu.
We commit this service unto you, O Jehovah Father. That, Lord, your spirit is going to move.
Yes, my
That, Lord, your anointing shall rest upon the preacher today. That, Lord, your power shall move like never before. That, God, we shall experience you anew, O Jehovah. Father, we bless you.
Kwa jina la Yesu.
And we just want to say thank you. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen.